Nikaona kimstari hiki cha huku mwisho kama kinafifia fifia. Nikasema yaani jamani, hii itakuwa kweli au? Nikasema hebu Mungu atupe rehema kwa kweli.
Kwa hiyo usiache dawa katika kipindi cha miezi.
Siwezi kuacha, siwezi kuacha. Dokta, kama hazina madhara nitazinywa. Sasa najua zinatibu na vitu. Dokta, siwezi kuacha kwa sababu najua.
Huyu mgeni chimbuko lake ni nini? Kama unavyomwita mgeni, chimbuko lake ni nini?
Nini huyu mgeni?
Ni yupi huyu labda ambao unaweza kusababisha hiyo kitu?
Yaani huyo ni rafiki yangu ambaye niko naye. Yaani sasa najiuliza. Maana nilisema hapana. Yaani kabla sijafanya chochote, maana hatuko karibu. Ni mume wangu mimi yani.
Yeye yuko mbali.
Eh, yuko mbali. Nikasema hebu ngoja. Kwa sababu itabidi na yeye huku huku aje. Yaani sitaacha kumleta. Kwa sababu kama mimi Mungu amenionyesha rehema nyingi kama hizi.
Huwa mnakutana kwa kipindi gani? Yaani kwa mfano yeye yuko hapa, yuko Morogoro.
Yani tulikuwa tunakutana.
Yaani ule umbali ni
Tulikuwa tunakutana, yeye akaondoka, akaenda ile mwezi wa 10, wa 10, wa 11 ndio aliondoka. Akaenda Moshi. Kwa hiyo tukawa hapa katikati hatukutana. Kumbe tayari mimi nina mgeni. Sielewi.
Inaonekana katoka kwa mumeo au kutoka sehemu nyingine.
Sijui sasa, mimi sina sehemu nyingine. Ndio maana nikawa najiuliza, nikasema bwana anahangaikia wapi? Mami nilisema unajua hatuchungani. Kila mtu ana mambo yake. Tushakuwa na umri huu tunaanza kukimbizana kweli.
Ngumu.
Eh?
Ngumu.
Yani tukasema hapana.
Sasa utamwambia bwana.
Yani mimi nina ushuhuda. Dokta, nina ushuhuda wako, yani nitakufanyia ushuhuda hautaamini. Unafikiri nitakunyamazia? Hapana, nitakufanyia ushuhuda. Kwa sababu kuna wengi wanaumwa na kuna wengi wanatumia dawa. Umenielewa? Eh? Mimi nilienda kwanza, nilivyoumwa nilienda hospitali. Wakaniambia ni positive. Ni inaitwa positive, eh? Positive. Na mimi nilikuwa nishapima, nikasema anyway. Lakini moyoni nikasema huyu mgeni simtaki kwenye mwili wangu. Huyu lazima atatoka. Kivipi? Sijui, nitang'ang'ana na Mungu. Nikasema yani roho yangu, yani unajua ndani yangu kulikuwa kuna nafsi iliyotulia. Unajua ule mpupu ya kushtuka, sijui kuhofu, sikuwa nayo. Nikajiuliza kwani kuna nini humu moyoni mwangu? Nashuhudiwa nini? Nikasema mbona sishtuki? Mbona siogopi? Kwa nini? Na ni kitu ambacho sio cha kawaida. Yani rohoni, lakini nina imani kali, nikasema yani mimi nitapona na nitapona. Sitaacha kung'ang'ana na Mungu. Wakaniambia nirudi, nikarudi hospitali. Akaniambia utaenda kliniki. Nikafika kliniki nikamkuta mwanafunzi. Nikamwambia nilipima huko, nikamwambia nije hapa. Nakuja kupimwa tena nijue kama figo, maini, sijui nini, figo na ini na nini viko sawa. Nipime na magonjwa mengine. Ila mimi kwa magonjwa mengine sijaona dalili, lakini nimeambiwa nije nipime. Akaniambia hapana, daktari mkubwa wangu hayupo. Kwa hiyo kadi hii hapa jaza, tukupe dawa ya siku.